Tayib, tunaendelea. Bwana huyu na wenzake walipokuwa wamepata dharuba hiyo baharini, mawimbi yakawapeleka mbali upande wa mashariki mpaka wakakutana na kisiwa, wakaweka nanga hapo, wakaingia kwenye kisiwa. Ndipo walipokutana na huyo mnyama anaitwa Aljassasa, mwenye nywele nyingi kabisa. Wakamuuliza, wewe nani? Akasema, mimi naitwa Jassasa, ndio jina langu mimi. Mimi ni Jassasa. Wakasema, ni nini bwana Jassasa? Kama Jassasa. Akamwambia, nyinyi watu hebu sikilizeni, nendeni kwenye jengo lile pale, kuna mtu yeye ana shauku na kujua habari zenu. Mnyama huyo anawaambia, nendeni kwenye jengo lile pale, ila dair, fa innahu ila khabarikum bil ashwaq, yeye ana shauku kubwa na habari zenu. Wanasema alipotutajia mtu tukapata hofu, lamma sammat lana rajulan fariqna minha an takuna shaytana. Alfaraq ni hofu. Kwa hiyo anasema alipotutajia mtu, kuna mtu pale ataka kujua habari zenu, ana shauku. Sisi tukapata hofu, tukadhania kwamba huyo mtu atakuwa ni shetani tu. Asema fantalaqna sira'an hatta dakhalna ad-dira, tukenda kwa haraka mpaka tukaingia kwenye lile jengo, lile banda au kibanda. Fa idha fihi a'zamu insani ra'aynahu qat khalqan, asema tukaona ghafla katika jengo hilo kuna binadamu mkubwa mno katika tuliowaona, hatujawahi kuona kama hivyo. Kwa sababu riwaya zilizokuja kwa Masihu Dajjal ni katika viumbe vyenye maumbile makubwa pamoja na ufupi wake, mfupi kama anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kubwa, jishingo lake pana, jitu kubwa kweli kweli, lakini mfupi. Tasawwur anakuwaje mtu huyo? Allahu akbar. Kwa hiyo Tamim bin Aus al-Dari na wenzake wanasema fa idha fihi a'zamu insanin ra'aynahu qattu khalqan wa ashaddu withaqan au ashadduhu withaqan, na mtu aliyefungwa mno, pigwa makamba na minyororo, amefungwa kikweli kweli mtu huyo. Majmu'atun yadahu ila unuqi, mikono yake imekusanywa kwenye shingo yake, kafungwa kamba na mikono imefungwa pamoja na shingo, na pia vile vile ametiwa masilsila minyororo ile kutoka kwenye magoti yake mpaka kwenye vifundo vya miguu yake, silsila za vyuma zile. Tukamuuliza, wewe nani? Akawaambia, nishapata habari zangu, lakini niambieni na nyinyi ni kina nani? Fa akhbiruni ma antum, niambieni nyinyi kina nani? Qalu nahnu unasu min al-arab, wakasema kina Tamim ibn Aus al-Dari, sisi ni watu katika Waarabu. Rakibna fi safinatin bahariya fasadafna al-bahr hina ightalab fala'iba bina al-mawj shahran, sisi ni watu katika Waarabu tulisafiri katika jahazi la baharini, ikatusadifu sisi bahari iliyokuwa imechafuka, kwa maana ightalab, kwa maana haji watarabati amwajuhu, bahari ilikuwa imechafuka, ikatusadifu bahari ikawa imechafuka, mawimbi yakatupeleka sisi, yakatuchezesha kwa mwezi mzima. Kisha tukapiga nanga katika kisiwa Hiki kisiwa chako. Tukawa tumekaa kwenye vihori, kisha tukaingia kwenye kisiwa hiki, tukakutana na mnyama mwenye manyoya mengi sana, hajulikani mbele yake ni wapi wala nyuma yake ni wapi, kwa sababu ya wingi wa nywele zake na magoya yake. Tulipomuuliza wewe nani, akasema aitwa Jassasa. Jassasa ni nini? Akasema nendeni kwenye nyumba ile pale, mtakutana na mtu ana shauku na habari zenu. Ndio sisi tukaja hapa kwa haraka na hatujiaminishi, tulikuwa tuna hofu, tunajua ni sheitani. Masihi Dajjal akawauliza, hebu nipeni habari kuhusiana na mitende na bustani zilizopo kule Jaziratul Arab. Akamwambia, waulizia kuhusu jambo gani? Akasema tuwauliza kuhusu mitende yake. Masihi Dajjal akawa anamwambia, naulizia kuhusu mitende yake, je, bado inazaa? Taarifa anazo eh? Wakamwambia ndiyo. Akamwambia basi inakaribia kutokuzaa hiyo. Akawaambia, hebu nipeni habari kuhusu ziwa la Tabaria, Buhaira Tabaria, kwa Tabaristan huko, ziwa linaitwa Tabaria. Tukamuuliza, waulizia nini kuhusu ziwa hilo? Akasema, je, kuna maji? Akasema maji ni mengi sana, hiya kathiratul ma. Akamwambia, inma aha yushiku an yadhhab, maji yake yanakaribia kuondoka pia, yataisha hayo. Yaani kama aulize vipi kuhusu ziwa Victoria, bado kuna maji? Maji hapo yataisha. Sawa. Akauliza mambo mbalimbali, akajibiwa chemchemi mbalimbali, akajibiwa. Akauliza, hebu nipeni habari kuhusu huyo nabii wa watu ambao hawajui kusoma kilichoandikwa, nabii wa Waarabu, alikuja kutoka kwa Waarabu, amefanya nini? Wakamjibu akamwambia, ameshadhihiri, ametokea Makka na sasa hivi ameshukia Madina. Akawauliza, je, Waarabu wamepigana naye? Wakamwambia ndiyo. Yeye amewafanya nini? Wakamuelezea annahu qad dhahara ala man yalihi min al-arab wa ata'uhu, amedhihiri kwa wale ambao wamemfuata katika Waarabu na wamemtii. Akauliza, ile limetokea? Akasema ndiyo. Akamwambia basi ilikuwa ni kheri wao kumtii. Kisha akamwambia, mimi nitawaelezea kuhusu mimi, inni ana almasihu, mimi ndiye Masihi, wa inni ushiku an yu'dhana li fi alkhuruj fa akhruj, inakaribia na mimi kuruhusiwa kutoka na nitatoka. Fa asiru fil ard, nitatembea katika ardhi hii. Fala ad'u qaryatan illa habattuha fi 40 laila, sitaacha kijiji chochote isipokuwa nitafika katika kijiji hicho, nitashukia kwenye kijiji hicho kwa ndani ya siku 40 tu. Ataitembea dunia nzima kwa siku 40 tu, hakuna kijiji ila nitafika mpaka kwenu huko, kijijini kwenu. Atakuja Masihu Dajjal. Allahu almusta'an. Ghaira Makkah wa Taiba, isipokuwa Makka na Madina peke yake. Fahuma muharramatani alayya kiltahuma, Makka na Madina zimeharamishwa kwangu mimi, sitaweza kuingia. Kullama aradtu an adkhula wahidan minha istaqbalani malakun biyadihi as-sayfu saltan yasudduni anha, kila nikitaka kuingia katika mji mmoja katika hiyo miji miwili Makka na Madina, wananipokea mimi malaika, malaika ananipokea mimi hali ya kuwa mkononi mwake kuna upanga uliochomolewa, ananizuia. Na katika kila tundu au njia katika njia ya Makka na Madina kuna malaika wanalinda, kwa sitaweza kuingia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akajichoma au akajikita kwa mkono wake katika unyonga wake, kisha akasema, au akakita kwa fimbo yake akakita chini, akasema hadhihi tayyibatun, hadhihi tayyibatun, hadhihi tayyiba, hii ndio tayyiba, yani Madina, hii ndio Madina na hii ndio Madina. Hapa hata ingia Masihi Dajjal. Ala hal kuntu haddathtukum dhalik, je, niliwahi kuwasimulia jambo hilo? Faqala an-nasu na'am, watu wakasema ndio. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu a'jabani hadithu Tamim annahu wafaqa alladhi kuntu haddathtukum anhu, Yamenipendezesha mimi mazungumzo ya Tamim kwa sababu yameafikiana na yale ambayo nilikuwa nikiwasimulia. Wa anil madinati wa makkata ala innahu fi bahri sham, yeye kwenye bahari ya Sham au bahari al-Yaman au katika bahari ya Yaman, ndio inaitwa bahari ya Hindi. Kabla ya wakati huo walitoa jina la bahari ya Hindi ni karne ya 16 kina Vasco da Gama, lakini bahari al-Yaman sawa, inakwenda mpaka huko mbali, bahari ya Sham au bahari ya Yaman. La bal min qibali al-mashriq ma huwa, upande wa mashariki, min qibali al-mashriq ma huwa min qibali wa auma biyadihi ila al-mashriq, akawa ameelekeza mkono wake, ameishiria kwa mkono wake kwenda upande wa mashariki. Qalat, akasema Fatima bint Qais, fahafidhtu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikawa nimehifadhi maneno haya kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu Al-Jassasa kwenye sahihi yake inatuthibitishia kwamba Masihu Dajjal yuko na ni binadamu, tofauti na fikra za baadhi ya watu. Kuna watu wanapinga juu ya uwepo wake, wengine wanataja matukio kama utandawazi ukasema huu ndio Masihi Dajjal, yani vitu ambavyo si mwanadamu, mambo ya ulama kwamba huyu ndio Masihu Dajjal. Social media hizi kwamba hizi huyu ndio Masihu Dajjal huyu. La, Masihu Dajjal ni mtu, kipande cha mtu kifupi, kina nywele za kipilipili, kina chongo, ana shingo pana, tena hata ruzukiwa uzazi, hana mtoto, la aqib, atadhihiri. Lakini pia zimekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba atatokea upande wa mashariki na watakaomsadikisha watu wa mwanzo kabisa ni 70,000 Yahud. Anasema katika hadithi ya Hassan ibn Abdurrahman an abihi, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kwamba atatokea, kabla ya hadithi hiyo, lakini kuna habari za Ibn Sayyad na nini, mimi sitaki kuzieleza kwa kirefu, ni mambo marefu haya. Hadithi zinaonyesha kwamba atatokea sehemu za Khurasan, lakini pia atatokea sehemu za Asfahan huko Iran. Yani atatoka kwa mashariki atakuja mpaka Asfahan. Pale Asfahan, Isfahan iko Iran, na ni mji mpaka sasa unajulikana kwa jina hilo hilo. Ataungwa mkono na Mayahudi 70,000 kutoka Asfahan. Allahu almusta'an. Huwezi amini bwana, mpaka hii leo tunavyozungumza, katika mji ambao Mayahudi wapo kwa wingi, mmoja wapo ni Asfahan, Iran, wafanya biashara wakubwa. Ripoti zinaeleza kwamba kipindi cha nyuma hapa ilikuwa kuna zile rihlat aljawiyya, khutut zile flight, ndege zinazosafiri kutoka Asfahani kwenda Tel Aviv kwa siku karibu ndege 4, kuonyesha mafungamano yaliyopo baina ya Asfahan na nchi za Kiyahudi. Sasa Mayahudi walioko Asfahani ndio watakaomuunga mkono Masihu Dajjal. 70,000 itakuwa ndio jeshi lake, akitembea yuko nao. يخرج الدجال من جهة المشرق من خراسان من يهودية أصفهان ثم يسير في الأرض فلا يترك بلدا إلا دخله إلا مكة والمدينة، isipokuwa Makka na Madina tu. Unafahamu eh? Ndio miji ambayo itamshinda asiingie, hata ingia. Katika hadithi Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakhruju ad-dajjalu min yahudiyyati Asfahan ma'ahu 70,000 min al-yahud, atajitokeza Masihu ad-Dajjal kutoka kwa Mayahudi wa Asfahan akiwa pamoja nao watu Mayahudi 70,000 watakuwa pamoja nao. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala alipoitaja hadithi hii ambayo ametaja Imam Ahmad akasema Sahihun, hadithi sahihi kama ilivyokuja kwenye Fathul Bari juzu ya 13. Kwa hiyo hiyo ndio habari ya Al-Masih ad-Dajjal. Atatokea kwenye ardhi ya mashariki kupitia Asfahan au Isfahani huko Irani, na atatembea dunia nzima. Atatembea dunia nzima kwa ajili ya kufanya nini? Atatembea dunia nzima, kwanza wafuasi wake, kabla ya kueleza atafanya nini, lakini atakuwa na wafuasi Masihu Dajjal. Wafuasi wake wengi watakuwa ni Mayahudi na watu Waajemi na Waturuki, yani watu wenye asili za Kituruki, na mchanganyiko wa watu. Wengi katika hao ni wanawake, wengi wao ni wanawake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik ambaye ameitaja Imam Muslim, yatba'u ad-dajjala min yahudi Asfahana 70,000 alayhim at-tayalisa, watamfuata Dajjal katika Mayahudi wa Asfahani 70,000 wakiwa wamevaa makoja, makofia yale ya kifalme, wamevaa crown zile, alayhim at-tijan. Katika riwaya nyingine imekuja kwa hadithi ya Abu Bakr, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatba'uhu aqwamun ka'anna wujuhahum al-mijan al-mutraq, al-mijan al-mutraq, watamfuata watu ambao nyuso zao ni kama vile ngao zilizogongwa gongwa, zimegongwa kwa nyundo, majiso yao mapana, ndio watakomfuata wengi katika wafuasi wake. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidayah wa Nihaya, kwenye Nihaya Al-Fitan wal Malahim, akasema wadh-dhahiru wallahu a'lam anna al-murada haula'i turk ansaru ad-Dajjal. Muradi wallahu a'lam kwamba hawa watu wenye asili ya Turki, sio Uturuki nchi, kwa sababu ukiangalia watu wastani karibu wote ni wale ni atrakul qadima, asili yao ni wale Waturuki wa kale katika abnau Yafith, watoto wa Jafet bin Nuh. Sasa nyuso zao kalmijan, kama ngao, wana nyuso pana, wenye pua zilizoseteka katika nyuso zao na macho madogo. Mtume swalla salam alitaja kwa wasifu hasa walivyo watu hao, na wengineo katika Waajemi wasiokuwa Waarabu, na Waarabu pia watakuwepo katika watu watakaomfuata Al-Masihu Dajjal. Lakini wengi katika wao ukiangalia katika mkusanyiko wa watu wote, wanawake ndio wengi, kwa sababu kwenye jambo lolote leo ukipiga ngoma hapa, piga kinanda chako na ngoma, kundi kubwa litakalohudhuria hapo ni wanawake na watoto. Watoto kwa sababu watoto wao, wanawake kwa sababu ya udhaifu wao. Sasa wewe angalia tu jambo lolote, piga ngoma alafu utaona wengi kina nani, mdundiko upite. Tafuta wanaume wenye akili zao, watu wenye heshima zao, watazame pale, alafu fanya ulinganishi baina ya wanawake na wanaume. Hawajazuliwa, eh? Yaani vitu vidogo vinawaathiri. Sasa yeye atakuja na mshindo mkubwa kuliko hizo rusha roho, kuliko hivyo vijamvi, kuliko si vitu gani. Kwa hiyo wafuasi wakubwa watakomtii, watakomfuata ni wanawake. Kuna watu watawatia kamba wake zao wasitoke, lakini watazikata wakimbie. Na ukienda uponi, ukienda tayari umeshaisha, illa man rahimahullah. Kwa hiyo wafuasi wake wengi katika jumla ya watu watakaomfuata, muadhamu wao, asilimia kubwa watakuwa ni wanawake, kwa sababu ya dhaifu katika imani yao na dhaifu katika dini. Allah wahifadhi, atuhifadhi sote, wahifadhi mama zetu, dada zetu, watoto wetu. Lakini fitna kwao ni kubwa na inawaathiri haraka. Hata katika hizo social media ukitafuta utakuta wanawake ndio wako wengi. Mambo ya ajabu ajabu yafanyika, ni wanawake ndio wanafanya mambo, asilimia kubwa. Wanaume wanunua bando kwa sababu kule kuna wanawake, wa ila watu wale wasingenunua ile bando. Atafuta nini sasa?
Nazungumza wengi katika wao, sio wote, eh? Sasa fitna yake ni ipi? Mbona tuambiwa sisi tumuombe Allah atukinge na shari na fitna za Masihi Dajjal? Huyu mtu ana fitna gani? Mambo gani atakayokuwa anayalingania? Fitna yake ndiyo fitna kubwa kuliko zote zilizoumbwa na Allah tangu kuumbwa Adam mpaka leo. Kama wajua kama kuna mtihani, basi mtihani mkubwa kuliko yote duniani tangu alipoumbwa Adam mpaka leo ila qiyami saa. Fitnatu al-Masih ad-Dajjal ndio fitnatu, ni a'zamu al-fitna min al-fitan منذ khalaqa Allahu Adama alayhi salatu wassalam ila qiyami saa. Haujawahi kupatikana mtihani kwa wanadamu wa kuwatahini kwenye dini yao, mtihani mkubwa tangu kuumbwa Adam mpaka kusimama kiyama, kushinda fitna ya Masihi Dajjal, kwa sababu yeye atadai kwamba yeye ndiye Mungu muumba, yeye ndiye aliyewaumba watu, na yeye ndiye anayewaruzuku, na yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Akitaka kukuhuisha atakuhuisha, akitaka kukuua atakuua, na akitaka atakufufua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemtia nguvu hizo ili awe mtihani kwa watu. Ala al-khawariq al-azima allati tabharu al-uqul, miujiza mikubwa ambayo akili zinashindwa kufikiri, zimefikia mwisho. Kwa hiyo mtu hata anakuwaje mtu kama huyu? Anaweza kuiambia mvua nyesha, ikanyesha na mazao yakaota na watu wakavuna katika ule muda uliotaka yeye. Mvua ikanyesha, nyinyi mmemkataa, watu hapa mmekataa, piga ukame, jua la siku moja tu nchi yote imekauka, hakuna maji, hakuna mti, hakuna chochote. Allah subhanahu wa ta'ala amempa nguvu ya ajabu ili awafitini watu kwenye dini yao. Na watu ukishawashika kwenye kula, basi ushawamaliza. Kula yao ikishakuwa kwenye mtihani, kwenye mkono wako, kwamba wewe waweza kuwapa kula au unaweza kuwanyang'anya kula yao, basi ushanunua dini yao. Wengi watu katika hivyo, nasallallahu alafia wassalama. Isitoshe, anaweza kukuua au akamua mtu akamchinja, akaonekana huyu kafa, alafu amwambia qum, simama, anafufuka. Anatembea kwamba ana moto, moto wangu huu hapa na pepo hii hapa. Kama utanikadhibisha mimi nitakutia motoni, ukiniamini nitakuingiza katika pepo hii hapa. Waona live hiyo hapo pepo. Hatujui hali ikoje, lakini maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako hivyo. Sasa atuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, jannatuhu narun wa naruhu janna, ile pepo yake ndio moto yule. Ukikubali kwenda peponi kwenye pepo yake kwa sababu umemwamini, ukikubali kwenda kule waingia motoni, na ule moto wake ndio pepo. Atadai kwamba yeye ni Mungu, atageuza milima kuwa mikate, jibal khubz. Unataka mikate nini? Mkate wa mayai au bila ule pale, geuza tayari ushakula mkate safi kabisa. Ataiamrisha mbingu inyesheleze mvua, itanyesha. Ardhi toa mazao, itatoa. Bali watu wahangaika kutafuta madini katika ardhi, yeye anaweza kusema tu dhahabu toka hapa, dhahabu ikatoka. Unataka dhahabu kilo ngapi wewe? Tani ngapi? Chukua, akupa tu. Unataka almasi kiasi gani? Anakupa. Lakini uwe mfasi wake. Sasa watu wanapenda mali. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika mwanadamu kwa sababu ya kupenda mali ni bakhili mno, bakhili mno, ana hirsi kubwa kabisa. Sasa mwambie mali hii hapo, chukua kunuzi hizi hapo, beba unachokitaka, unataka kiasi gani? Milima atageuza kuwa mikate, mingine atageuza kuwa kunuzi za ardhi. Atatembea katika ardhi kwa haraka sana, ndani ya siku 40 atakuwa ameikata dunia yote. Kwa hiyo fitna yake iko hapa. Yeye anachokitaka ni utoke kwenye dini yako umfuate yeye, basi umwamini yeye. Ukishamwamini basi yeye ashakubali furaha yake, atakupa anachokitaka.
Sasa leo wanakuja watu na udanganyifu tu, kiini macho tu. Mtu akaja na kiini macho na uongo, mazingaombwe, akadanganya watu. Mfahamu? Na watu wakasadikisha. Akafanya uongo wake pale, makaratasi akageuka kuwa pesa. Watoto maskuli wanafanyiwa sana huko. Shule za msingi, shule za sekondari, wanakwenda watu wakidai kwamba wanafanya mazingaombwe, michezo, sanaa, lakini uongo na ni kufur. Mazingaombwe yale haifai ile. Watoto watakiwa walipie, waingie labda shilingi 500 500, 200 200 kwa ajili ya kwenda kuingia, kwenda kuona usanii huo. Alafu huyo huyo eti atengeneza pesa, chukua makaratasi, magazeti, pesa zamwagika. Sasa ungetengeneza hizo hizo kwa ingiza watoto bure. Watoto waingie bure wakuone, alafu wewe tengeneza zile zako. Tengeneza manoti 10,000 10,000, wachukue wote mfukoni. Lakini kadhib. Mara atafuna vioo, mara atafuna viwembe, mara sio atafuna hiki. Lakini watu wanaamini. Au wanakuja watu katika miji wakitwaje, wanaitwaje hao? Marambaramba, si vitu gani, wakipita kwenye miji wasema wanatoa uchawi, wanazuza kwenye miji wakitoa uchawi kwamba kuna hiki, angalia hiki. Vingine ni vitu vya akili haikubali. Toa vikamba kamba, sema unaona ikamba hiyo, huyu ni nyoka mkubwa sana huyu. Kuna mmoja alikwenda katika mji akasema kwamba hii kamba sio kamba, huyu ni nyoka, kazi yake kuwagonga watu. Alifanya kuna mmoja miaka ya nyuma hapa Pongo. Sasa watu waulizana, hapa Pongo ni nani alikufa kugongwa na nyoka? Hebu tupeni historia labda miaka 20 25 nyuma. Nani? Labda kuna bwana mmoja kaenda shamba kagongwa na nyoka kafa. Mwingine katembea usiku kapita kwenye kichochoro kagongwa kafa. Historia inaonyesha sio miaka 25 tu, hata miaka 30 mpaka miaka 40, hata miaka 50 haije kupatikana kuna mtu kagongwa na nyoka hapa akafa. Lakini watu wana kweli washamsadikisha. No, kumbe mtu mbaya sana huyu. Huyo ambaye anaegemezwa kama nyoka huyo wake. Watu wanaamini vitu vya uongo na vya kufitinisha baina ya ndugu na ndugu yake, na ramli zao chonganishi za kufarikisha baina ya watu kwenye familia yao, majirani, mtu na wazazi wake. Watu wanaamini. Sasa kadhib, uongo unaaminiwa kiasi hicho na wala hakuna kitu chochote cha maana. Je, huyu aliye na uwezo wa kukubadilishia vitu namna hiyo, akafanya mambo makubwa namna hiyo, anahuisha, anafisha, anatoa hiki, anatoa kunuzi, anabadilisha vitu vikawa katika aina mbalimbali, mvua nyesha, yanyesha kweli, fitna yake kwa kiwango gani? Ndiyo maana katika swala, katika mambo manne tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge nayo, tusikutane nayo mambo hayo. Moja katika hilo ni fitna na shari ya fitna ya Masihi Dajjal. Allah atuue sisi kabla hajatokea mtu huyo, atufishe Waislamu, atukutanishe na watu wema. Lakini fitna yake ni mbaya. Na ndio maana katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema kwamba yoyote atakayemsikia Dajjal basi akae naye mbali, usiende. Kama wewe utakuwa hai, ndio tuambiana hivi, ikitokea wewe uko hai au watoto wako au wajukuu zako, waambie kabisa kama Masihi Dajjal akija msiende. Ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini wasiende? Kwa sababu mtu ajiaminisha na fitna anaweza kufitinika, na wewe ukienda pale unaweza kufitinika ukaingia katika mtihani. Kwa usiende. Na hapa pana ushahidi wa mtu kujiweka mbali na watu wa batil. Kuna wachuoni wamefanya istinbat kutoka kwenye hadithi hii kwamba usihudhurie kwenye vikao vya watu wa batil. Usema nitachungulia tu, mimi nitaangalia na akili yangu. Hiyo akili yako ndio itakayokuponza. Ukirudi tayari una akili tofauti na mtazamo tofauti. Na watu walishakukanya usiende, sema mimi na akili yangu, niacheni, mimi sina akili, nimesoma. Tumesoma mpaka form 4 au umesoma mpaka chuo. Kwa hiyo una akili waweza kupambanua mambo. La, huwezi. Kuna mambo mengine yako nje ya uwezo wako, akili yako haiwezi kuhimili. Kwa hiyo usiende. Hii ni kuonyesha ya kwamba watu watakiwa wakae mbali na sehemu za fitna. La fitnata a'zam min fitnati ad-dajjal, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amesema hivyo, hakuna fitna kubwa kama fitna ya Dajjal. Na'udhu billahi min fitnatihi. Katika njia za kujikinga na fitna za Dajjal ni at-ta'awudh billahi min fitnati al-masih ad-dajjal, kama ilivyotaja katika hadithi aliyopokea Sheikhani na An-Nasa'i na wengineo kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi as-salah, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Imekuja kwa lafzi hilo, na pia vile vile imekuja ani Allahumma, ewe Allah, mimi nataka hifadhi, nataka ulinzi kwako, unikinge na adhabu ya kabri na unikinge na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Riwaya nyingine imekuja ambayo ametaja Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha tashahhada ahadukum liyasta'idh billahi min arba'in, akisoma tashahudi mmoja wenu ile attahiyatu kishaisoma, basi na aombe ulinzi na hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akingwe na mambo manne. Yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, useme hivi, ewe Allah nikinge mimi, nilinde mimi na adhabu ya jahannam. Hilo jambo la kwanza. Wa min adhabi alqabri, na adhabu ya qabr, jambo la pili. Wa min fitnati almahya wal mamat, na unikinge na fitna ya uhai na fitna za kifo, fitna za kufa. Kwenye kufa kuna fitna nyingi, kwenye uhai kuna fitna nyingi, nikinge na fitna hizo. Wa min sharri fitnati almasih ad-dajjal, na unikinge vile vile na shari na fitna, shari za fitna ya Masihi ad-Dajjal. Inasemekana al-Imam Taus bin Kaisan rahimahullahu ta'ala, mmoja katika saadati tabi'in, katika wanafunzi wa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba alikuwa ya'muru ibnahu bi'idati as-salati idha lam yaqra bihadha ad-du'a fi salatihi. Taus ibn Kaisan rahimahullahu ta'ala alikuwa akimwamrisha mtoto wake arudie tena kuswali kama katika swala hakuisoma dua hii, rudia tena kuswali hii dua, watakiwa uisome katika swala yako. Na jambo jingine inatakikana kwa kila dai, kwa kila alim, kwa kila sheikhi, mwalimu, mlinganizi, awafundishe watu na azieneze kwa watu hadithi na habari zinazohusiana na Masihi Dajjal. Awaambie wanawake, watoto, watu wazima na alama zake, kama hivi tunavyosema, kwa sababu Almasihu Dajjal hatadhihiri mpaka aachwe kutajwa kwenye mimbar. Ikifika watu sasa hawataji tena habari zake, utaona hicho kijamaa kimeingia. Kwa hiyo watu watakiwa wapewe ilmu, yani ile ilmu na tauia ifanyike kwa nguvu, watu waelewe, kwa sababu fitna yake ni mbaya. Anasema al-Imam as-Safarini rahimahullahu ta'ala katika Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, mimma yanbaghi likulli alimin an yabutha ahadith ad-dajjal baina al-awlad wan-nisa'i war-rijal, katika mambo yanayotakikana kwa kila mjuzi kuzieneza hadithi za Dajjal kwa watoto, kati ya watoto na wanawake na wanaume. Waqad warada anna min alamati khurujihi nisyanu dhikrihi ala almanabir, imepokewa kwamba miongoni mwa alama za kutokea kwake Masihu Dajjal ni watu kusahau kutaja habari zake kwenye manabir. Hasa hasa katika zama zetu hizi fitna zimekuwa nyingi, alama za dini na misimamo ya dini na misingi yake imefutika, imesaulika kwa watu. Mambo ya misingi ya sunna yamekuwa onekana ni mageni, yamekuwa ndio bid'a, bid'a imekuwa ndio sheria na ndio dini. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ni maneno pia vile vile al-Imam As-Safarini rahimahullahu ta'ala. Katika namna ya kujikinga na fitna ya Masihi Dajjal, jambo jingine ni hifdhu ayati min surati al-Kahf, mtu kuzihifadhi ayati katika surati al-Kahf. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha kwamba watu wasome suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, imma aya za mwanzo, aya 10 za mwanzo au za 10 za mwisho. Imekuja katika hadithi hivyo, man adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatiha suratul Kahf. Kadhalika imekuja hadithi, man hafidha 10 ayatin min suratul Kahf usima min ad-dajjal, Atakayezisoma aya 10 katika mwanzo wa suratul Kahf atakingwa na Masihi ad-Dajjal. Alhadith akhrajahu Muslim fi sahihihi. Hadithi imetaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kwa nini mwanzo wake? Al-Imam an-Nawawi anasema sababu dhalika ma fi awwaliha min al-ajaibi wal ayat. Sababu ya kuambia watu wasome mwanzo wake katika suratul Kahf ni kwa sababu ya yale yaliyomo mwanzoni mwa sura hili katika mambo ya ajabu sana. Ashabul Kahf na habari ashabul Raqim si habari ndogo. Kwa hiyo hutashangaa habari za Masihi Dajjal ukizihifadhi vizuri aya hizi na ukazielewa, hutafitiniwa na shari yao. Afahasiba alladhina kafaru yattakhidhu ayat, mpaka mwisho wake. Kwa hiyo hii katika khususiyati ya suratul Kahf. Siku ya Ijumaa usome suratul Kahf. Kadhalika alfiraru min ad-dajjal, kumkimbia Dajjal na kukaa naye mbali, na iliyo salama zaidi Allah akikujalia kuishi katika nchi ya Makka au Madina, kwa sababu hapo hawataingia. Lakini kama huwezi, basi ilikuwa salama ni kutokuhudhuria katika mikusanyiko yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sami'a bid-dajjal, yoyote atakayesikia habari za Dajjal, falyan'a anhu, akae mbali naye, uingie ndani ujifungie milango, na kama watoto wako watie tia kamba, funga kabisa makamba mazito mazito, asitoke mtu, na mkwaju wako umesimama nao pale, akichungulia chape kiboko, haruhusiwi kutoka mpaka habari zake zikatike. Zuia watu wako. Mtume swalla sallam asema fa wallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsabu annahu mu'min, kwa hakika mtu atamwendea Masihi Dajjal akidhania kwamba yeye ni mu'min, anayaqini au anadhani kwamba yeye ni mu'min, hatafitinika. Fayatba'uhu mimma yabuthu bihi min ash-shubuhat, kisha atamfuata Masihi Dajjal kwa sababu ya zile shubha anazozieneza, au lima yab'athu bihi min ash-shubuhat, au kwa zile anazozileta katika hoja za utata na maneno ya kutatiza. Huwezi kushindana naye. Kwa salama yako, kama waweza kaishi Makka au Madina, huwezi basi omba hifadhi na fitna yake. Na pia vile vile ukisikia habari zake usijitie kimbelembele, kiherehere kitakuponza. Shwa kiherehere, mimi naenda, utaumia. Dini yako ni kitu chenye thamani kuliko kitu chochote. Sasa usiingize katika mtihani. Haya mambo yanayohusiana na Masihu Dajjal ni mengi, lakini haya niliyotaja kwa leo yatakuwa yametosheleza. Tufahamu tu kwamba innahu al-a'waru al-kadhab, chongo muongo kubwa kabisa, muongo. Habari zake ni ndefu na mambo ni mengi, na hizi ni katika alama za kiyama za mwanzo mwanzo kabisa. Baadhi wanawazuoni wanazipanga hizi alama za kiyama, ashratu saa al-kubra. Ya kwanza ni kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi, kwa maana kwamba itakuwa mlango wa tauba umefungwa, shari inaanzia hapo. Alama ya pili ni al-Mahdi, Mahdi ahli sunna, al-Mahdi, atakuja Mahdi ambaye ni kutoka min dhurriyyati al-Hasan ibn Ali. Tushaeleza habari zake siku za nyuma, tutakuja kueleza mara nyingine tena, si Mahdi wa Shia. Ya tatu ni Masihu ad-Dajjal. Alama nyingine ni Isa, nuzulu Isa ibn Maryam. Na jambo jingine ni narun takhruju fi qa'ri Adan, moto utakao chimbuka kwenye pango la huko Aden, itakuwa linachoma watu na majumba yao, watu wanakimbia, moto unakupeleka upande wa Sham, watu wengine watakufa. Lakini jambo jingine, thalathu khusufat, mididimio mitatu ya ardhi. Wengine wanasema zile Rift Valley, mabonde ya ufa yale yatakatika, ardhi itakatika mapande, pap, itaachana kabisa. Khusufun fil mashriq wa khusufun fil maghrib wa khusufun fi jazirati al-arab. Khusufat, mipasuko mitatu itatokea katika ardhi mikubwa kwa kishindo kikubwa katika hii dunia. Mfahamu. Na jambo jingine ni dabba, fa idha waqa'a alqawlu akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Atatokea mnyama. Haya mambo mengine tutakuja kueleza inshallah mara nyingine, lakini alama 10 katika alama za kiyama kubwa kabisa zikishadhihiri, nyingine ni Yajuj wa Majuj, Yajuj wa Majuj. Nasallallahu alafia wassalam. Allah asitufikishe huko. Tumomba tawaffana muslimina walhiqna bis-salihin, Tukiwa Waislamu tuunganishe na watu wema, ama mengine ya wakutia watu wengine, kwa sababu hizo ni alama, kipindi cha mwisho ambacho kiyama kitasimama kwa watu waovu, kitasimama kwa watu waovu. Mambo mengi yatabadilika katika ulimwengu mpaka kitakapotokea kiyama. Sasa mambo mengine yatafuatia, mambo makubwa makubwa, vishindo vikubwa, kwa sababu vishindo vya kiyama, inna zalzalata as-saati shay'un adhim. Wewe ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema mfano, idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Pindi mbingu zitakapopasuka, hii mbingu unayojua wewe itapasuka pa, kishindo chake kinakuwaje? Idha as-samaa'u infatarat, pia kupasuka, eh? Pindi mbingu zitakapopasuka pale, na ikataka idhini, ikataka ruhusa kutoka kwa Mola wake, na zimestahiki kuiomba ruhusa, wa huqqat. Wa idha al-ardu muddat, mahali shahid, wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapokunjuliwa, itatanuliwa, itanuke ili watu watoshe. Itavunjwa vunjwa ardhi, itatanuliwa, itafanywa sawa sawa. La tara fiha iwajan wala amta, hutaona mwinuko wala mdidimio katika ardhi. Ardhi yote ni qa'an safsafa, ili umuone wa mbali kama unavyomuona wale kwa karibu, safi kabisa. Lakini vishindo vyote vitafanyika na wewe ukiwepo, ima ndani ya ardhi au nje ya ardhi, kwa sababu ardhi itatupa mizigo yake. Katika mizigo ya ardhi itakayotupa ni wewe. Ardhi itatupa, itatoa watu na kunuzi zake zitatolewa, kila kitu katika ardhi itakuwa safi ardhi. Wa alqat ma fiha, ardhi itatoa vilivyomo ndani yake. Watakhallat, na itabaki tupu, itatoa. Sasa ni jambo kubwa, sio jambo dogo, inahitaji watu kujiandaa sana. Haya, mazungumzo yamerefuka pamoja na kuyafinya yawe madogo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.